Kisha Nuhu akasema kupitia hiyo hiyo istighfari, wayumdidikum biamwalin wa banina, na Mungu atakujazieni mimali, mtakuwa na mali, yani pesa kama kawaida, watu watakuwa wanatembea tu na miji hela, mambo mazuri kabisa. Kwa hivyo kuna wakati mwingine ni ishara kwamba unaweza ukawa na shida wewe, shida inayopelekea maisha yako kuwa ni makavu, umekuwa na ukavu wa maisha, hali ni ngumu kwako, pesa haipatikani, haiwekeki. Istaghfir, muombe msamaha Allah, fanya istighfari. Na ziko dua maalum ambazo zina kodi ya istighfari. Tunasema siku zote, tunasema muhimu kujitahidi sana kupata kodi. Kuna dua maalum sasa hivi inabidi ubadilike, ufuatie utaratibu, upate dua. Kama ni kuombewa dua na shekhe, akuombee dua shekhe katika mfumo wa silsila ya kodi ya istighfari, na shekhe akuongoze, akuelekeze pia nini ufanye ili umuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, katika maelekezo gani ufanye hivyo kwenye njia ambayo Mungu atairidhia. Ukimuomba msamaha Allah, inawezekana maisha yako yalivyokuwa magumu, umehangaika, umetafuta kila aina ya msaada, kila aina ya solution imeshindikana. Wewe sasa solution yako ipo katika istighfar. Ifanyike istighfar ya kutosha, Mungu anaweza akusamehe. Na baada ya hapo, yurisili samaa alaikum midrara wa yumdidikum bi amwali wa banina, Mungu atafungua mali, riziki itafunguka, na watoto wale ambao hawazai, wale ambao wana shida kizazi, istighfari ina uwezo wa kufungua kizazi na mambo yakawa mazuri kabisa. Lakini unafanyaje? Hapo ndipo kwenye jambo, kwa sababu Baihaqi alisema sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-iltizam, sifatul ilmi al-inkishaf wa laysa al-iltizam, kwamba sifa ya elimu ni kujua kitu na si kulazimisha kitu kiwe. Kwanza kujua kitu, alafu kisha kulazimisha kitu kiwe ni jambo lingine. Jambo la kwanza ni wewe kujua kitu hichi kitu kikoje, ndio kitu muhimu zaidi, ndio sifa ya elimu. Kwa hivyo istighfari yenyewe unaifanyaje? Je, unaiomba kwa staili gani? Kwa mfumo gani? Na kama mtu anakuombea, anakuombea ombeaje? Izifanyike dua zenye kodi ya istighfari ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutusamehe, na kwa huruma yake Allah kufata utaratibu wa mwongozo. Mtume amefundisha pia istighfari ziombwe vipi, zimefundishwa katika utaratibu wake. Watu wafanye sana istighfari, Mungu atafungua vizazi. Wayumdidukum bi amwali wa banina waj'al lakum jannata waj'al lakum anhara, Mungu atajalia neema kwenye mashamba. Mashamba yatakuwa yana green, yatakuwa yana neema ya rutuba nzuri. Jannat, mabustani, mashamba yatakuwa na neema ya vyakula vizuri kabisa, na mito itarejea maji kama kawaida, mtaona mito vizuri kabisa. Nini kinafanya haya? Ni istighfari. Wala haikuwa kwamba eti wameambiwa watu waende rabbana nas'aluka almatar, ya rabbi tunakuomba mvua. Mama, haikuwa vile, wala haikuwa kwamba ya rabbi nasaluka aulada, haikuwa vile. Yeye aliwaambia istaghfir rabbakum innahu kana ghaffara. Istighfari ile tu itakuwa ni kodi ya kufungua amwali, mali, riziki, watoto, neema za maji, neema na vyakula na vitu vingine. Hii ni ishara ya kwamba tunayo nafasi ya kuitumia vizuri Qur'ani, Qur'ani ikatusaidia kuweza kutatua matatizo yetu, kwa kuwa hapo ulipoendapo utakuwa na makosa ambayo uliofanya, makosa uliyofanya au madhambi yakapelekea Allah subhanahu wa ta'ala akasirike, akupe kidogo mtihani, akutikise katika maradhi, akutikise katika mambo yako. Wallahi, fahamu ya kwamba njia bora ambayo inaweza kukusaidia wewe kubadilika na hayo ni kuungama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kurejea kwa Allah, kumwambia Allah, nisamehe makosa yangu, Allah nakuomba unisamehe madhambi yangu, na kuomba unisamehe ya Rabbi nisamehe. Ukifanya toba ipasavyo, ukafanya istighfari ipasavyo, wallahi utamkuta Allah ni ghafuru, ni rahim, na Mungu atakufungulia mambo yako, utashangaa. Anza leo, alafu uje uone, je, Qur'ani imesema kweli au imeongopa? Anza leo, fanya istighfari kwanza, jikague, ujue una nini ulifanya, na ukagua hivyo unaweza kujua. Wewe jikague uone, je, kuna siku fulani mimi naona kabisa sikuwa sawa.